Usisahau kusubscribe, kulike na kucomment. HBTV, HBTV.
Mwana HAS_BILLION ambayo umekuwa ukifuatilia sana sana baada ya vitu ambavyo vimekuwa vikijitokeza kwenye mitandao ya kijamii. Siku ya jana kulikuwa kuna habari kubwa zaidi ambayo ilijitokeza, na ni mara baada ya moja kati ya wasanii wakubwa kutokea bara la Afrika, ninamzungumzia msanii mkubwa kabisa Burna Boy, kuweza kushinda kwenye tuzo za Grammy.
Mm. Mm. Mm.
Ilikuwa ni siku ya furaha sana.
Ilikuwa ni siku ya furaha sana.
Watu wengi walikuwa wanajiuliza kwa nini wasanii wa Bongo hawaonekani?
Mwenyewe nilitegemea kumwona Diamond Platnumz, Kiba.
Kuna nini? Yes, tukategemea kumuona Alikiba, yes, Harmonize.
Mhm. Mhm.
Ni wasanii ambao wanafanya vizuri, lakini pia Marioo kama wasanii wa chipukizi ama chipukizi Tanzania, lakini hatujawaona.
Yep. Mm. Mm.
Unahisi wanakwama wapi?
Hatujaona. Yaani sijaelewa Tanzania tunakwama wapi. Japokuwa siku nyingine kwenye matuzo kama hayo tunakuwaga mstari wa mbele sana.
Yeah, na tunaona pia promotion waga ni kubwa. Watu wana promote sana, wana share sana, wanafanya mambo mengi kuhusiana na hizo.
Mhm. Mm. Mm. Mm.
Lakini kiukweli kabisa hatujapata nafasi ya kuweza kuona chochote kile.
Na mpaka sasa hivi najiuliza why Burna Boy? Why?
Je, na sio msanii wetu wa Bongo.
Ehe, na asiwe labda Diamond au asiwe Alikiba, why yeye kachukua?
Ni masuala ya kujiuliza.
Mhm.
Mimi nimepata nafasi ya kuweza kufuatilia hili jambo kwa undani zaidi ili at least niweze kujua labda wanakwama wapi.
Mm. Mm.
Unajua msanii especially kama Burna Boy ni msanii ambaye amesikilizwa sana akiwa nje.
Mm. Yep.
Yaani anasikilizwa sana na watu wa nje.
Mm.
Na kwa siku ya jana ni moja kati ya siku ambazo zilikuwa zimebeba mambo mengi na watu wa nje ndio ambao walikuwa wanafuatilia zaidi.
Mm.
Tuzo, kura, nini walikuwa wanafanya sana watu wa nje. That's why pia unaweza kaona ni kwa namna gani ambavyo Burna Boy anaweza kama amepewa airtime kubwa ya kuweza kuchaguliwa. Na ukiangalia albamu yake inasikilizwa sana nchi za nje, nchi za Marekani na sehemu zingine, wanasikilizwa sana kuliko hata wasanii wa Bongo.
Mm. Hasa Bongo pia anasikilizwa na baadhi ya watu.
Burna Boy pia anasikilizwa, si ndio?
Mhm.
Kuna moja kati ya vitu ambavyo nilivipenda mimi mara baada ya kuweza kutazama ni kuhusiana na namna ambavyo kwa upande ukiachana na Burna Boy kama Burna Boy, kwa upande wa namna ambavyo Wizkid pia anapendwa.
Mm. Mm. Mm.
Wizkid alishafanikiwa mpaka kutengeneza nyimbo na msanii mkubwa sana Marekani.
Yep.
Kwa wale ambao amekuwa ni wafuatiliaji sana wa mitandao ya kijamii, unapotaja jina la Wizkid unakuta Beyonce anamfahamu Wizkid.
Mm. Yep, Shakira anafahamu Wizkid.
Yeah, possibility ni kubwa sana. Lakini pia ukiwataja wasanii ambao walishawahi kufika Tanzania, unaweza shangaa Drake anamfahamu Wizkid.
Mm. Mm. Mm.
Unajua, yes. Kwa hiyo ni moja kati ya watu ambao wana ushawishi mkubwa nchini mwao na ni moja kati ya watu ambao pia wamekuwa wakifuatiliwa sana kwenye mitandao ya kijamii.
Mm.
Mimi sishangai sana kusikia kwamba Wizkid amefanya vizuri nchini mle, lakini pia Wizkid ameweza kufuatiliwa sana kuliko wasanii wengine wa Bongo.
Mm. Mm. Mm.
Sishangai kwa kiasi kikubwa kwa sababu natambua kwamba Wizkid ni msanii mkubwa ambaye anafuatiliwa.
Mm. Ya, na mziki anaoufanya unavutia bara lote la Afrika hata nje ya Afrika.
Yeah, Orujorba, sijui naitamkwaga hivyo.
Mhm.
Ni moja kati ya nyimbo ambazo zilishawahi kufanya vizuri sana kwa upande wa Wizkid, na ni moja kati ya nyimbo pia ambazo zilishawahi kusikilizwa sana duniani kote. Najua pia kwa mwana HAS_BILLION ambaye anatusikiliza sasa hivi, tunapolitaja jina la Wizkid, ni msanii ambaye anasikilizwa sana sana, na ni msanii pia ambaye amefika sana Tanzania mara kadhaa
Mm. Mm. Na ni msanii ambaye anapendwa sana.
Tanzania.
Mhm.
Yeah, so ni moja kati ya watu ambao unaweza ukaona ni kwa namna gani ambavyo wana haki ya kuweza kufanya vizuri, wana haki ya kusikilizwa kwa ukubwa ule ambao wanasikilizwa, lakini pia wana haki ya kuweza kuzitoa hizi tuzo za Grammy.
Mm.
Tanzania, sidhani kama kuna msanii ambaye alishawahi kufanikiwa kutoa tuzo ya Grammy. Sidhani.
Diamond hajafanikiwa.
Sidhani.
Maana Diamond ana tuzo nyingi sana.
Yeah.
Mhm.
Lakini tunapokuja kwenye tuzo za Grammy, inawezekana mwana HAS_BILLION kuna ambao anaweza kaja hapa akatupa madongo kidogo.
Mm. Yep.
Yeah, sina detail kwa 100% kwa sasa hivi kama Diamond Platnumz ana tuzo ya Grammy kwa sasa hivi. Sina kabisa hiyo detail. Lakini pia kwa bahati nzuri hapa tuna moja kati ya watu ambao wamekuwa wakifukunyua mambo kwa undani. Naona ameshaingia Google na nionyesha hapa.
Mm.
Mwana HAS_BILLION ananiambia kwamba Diamond Platnumz hajawahi kuitoa tuzo ya Grammy.
Mm.
Ananiambia hivyo.
Sina uhakika kwa 100%, lakini pia moja kati ya vitu ambavyo nakubali kutoka kwake ni mtu wa mitandaoni sana kwa 90%. Kwa hiyo anapoipata nafasi ya kuniambia kwamba hajawahi kutua, ninakuwa napata kidogo kigugumizi cha kumkatalia.
Mm.
Ushakuona unapata kigugumizi cha kumkatalia mtu, ni kwa sababu huwa ana detail nyingi sana.
Eh. Yep. Yaani unakuwa una sita, unakuja, unakataa, unakuja unakataa.
Kama inakuja alafu kama inakataa hivi.
Mhm.
So ni moja kati ya detail ambayo kwa upande wangu mimi nakuwa nashindwa kuikataa. Lakini pia tukija kwenye uhalisia wa Burna Boy, nchini Marekani nyimbo zake zinapigwa kuliko kawaida.
Mm. Ndio maana nikakwambia Burna Boy akiimba ni anaimba. Ni sasa na msanii wa Tanzania anayependwa sana. Lakini na nchi za nje unakuta anapendwa. Anapendwa kutokana na uimbaji wake na kujituma kwake.
Yeah, na anaimba pia kwa kutumia lugha ya Kiingereza.
Mhm.
Unajua kwa Tanzania pia, Watanzania wengi wanaimba kwa lugha ya Kiswahili.
Yep.
90% ya nyimbo za DiamondPlatnumz ni Kiswahili.
Mm. Ni Kiswahili.
90% za nyimbo za Alikiba ni Kiswahili.
Mm. Ni Kiswahili.
90% za nyimbo za Harmonize ni Kiswahili.
Mm. Mm.
Asilimia pia 90 ya nyimbo za wasanii wengi sana Tanzania ni nyimbo za Kiswahili.
Mhm. Mm.
Nikwambie tu jambo moja, right now unavyonisikiliza ni kwamba kwa upande wa Wizkid amekuwa ni msanii ambaye anasikilizwa sana kiasi kwamba ana nyimbo mpaka ina views zaidi ya 1,500,000.
Mm. Mhm.
Na ni moja kati ya nyimbo ambazo zimekuwa zikisikilizwa kuliko kawaida. Ulishakusikia wimbo ambao unaenda kwa jina la Joro?
Yep.
Unaofahamu?
Mhm.
Na ni mtumiaji mzuri wa TikTok pia.
Yeah.
Unakuwa umeutumia. Na Mwanazbioni, kuna background ya wimbo wa Joro ambao unaweza kuwa unaisikiliza kwa mbali. Huu ni sehemu ya nyimbo ambazo zimetazamwa sana na watazamaji, lakini pia una views wengi sana.
Na ni wimbo ambao ulitokea kupendwa sana na mafansi wa Wizkid, vile vile na watazamaji. Unakuta mtu sio fansi wake huyo, lakini anaupenda wimbo.
Yeah, lakini anaupenda huo wimbo. Yeah, sure.
Mhm.
Na kwa sasa hivi Mwana HAS_BILLION, wimbo una views wengi kidogo kwa sababu una views zaidi ya 1,500,000, lakini pia una likes zipatazo 754,000, 754,000.
Mm. Mhm. Na 54,000.
Ni idadi kubwa.
Ni idadi kubwa sana. Na vipi kuhusu watu walio like na kudislike?
Watu ni wengi pia kwa sababu hapa una dislikes zipatazo 16,000, lakini una likes zipatazo 754,000.
Mm. Mhm. Hizo ni like.
Ni likes peke yake.
Kwa hiyo like ziko nyingi kuliko dislike.
Lakini kabisa, yani dislike ni kama asilimia 0 point something kwa likes
Mhm. Kwa hiyo watu wanaonesha kwamba huo wimbo unaonesha kwamba asilimia nyingi waliupenda na waliupokea.
waliokubali. Yeah, lakini pia ukija kwenye upande wa comments, ana comment zaidi ya 18,000.
Mhm. Noma sana.
18,000, 18K.
Mhm. Mm.
Na tunavyozungumza dakika 10 tu ambazo zimepita, kuna mrembo anaitwa Jesse Orozco Abarca.
Mm. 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 Mhm.
Huyu ni mrembo nadhani anatokea nchi za wenzetu huko. Amekuja hapa akachia ujumbe wake.
Yep.
Unaweza kuona kwa namna gani ambavyo anafuatiliwa. Ni dakika 10 tu ambazo zimepita.
Mhm.
Lakini pia risali moja ambalo limepita, kuna jamaa anaitwa, mtu wangu anaitwa Samiti Joy.
Mm. Mm. Mm.
Amekuja akisema love it from Bangladesh.
Na ni huo wimbo umetoka mwaka gani?
Huu wimbo una zaidi ya mwaka mmoja na miezi kadhaa kwa sababu ulitokea Septemba 30, 2019.
Umeona jinsi gani bado unazidi kufuatiliwa? Mhm.
19. Hii ni 21.
19. Hii ni 21.
Kwa hiyo ni zaidi ya mwaka na miezi.
Mm.
So soon ikifika Septemba utatimiza miaka miwili.
Na utakuwa na viewers wengi zaidi ya hapo.
Wengi zaidi. Ukiwa na milioni 105 sasa hivi, huko mbeleni utakuwa na wengi kuliko kawaida.
Mhm. Wengi zaidi ya hapo.
Mwanazbilioni, unaweza kuona ni kwa namna gani ambavyo wimbo unafuatiliwa sana, unaweza kuona ni kwa namna gani ambavyo unapendwa sana, lakini pia unaweza kuona ni kwa namna gani ambavyo watu wanaupa airtime kwa namna moja ama nyingine.
Mm. Yep. Mhm.
Of course, kazi yetu sisi ni kukuweka karibia na kila update.
Mm.
Mashabiki wameweza kulaumu sana kwa nini Diamond Platnumz pamoja na Alikiba na Harmonize, Marioo, akina Jux, Maua Sama, Karembo Kangu kale Kanandi, mrembo mzuri sana yule Nandi, lakini pia bila kumsahau Zuchu anafanya vizuri.
Mhm. Yep. Mhm.
Yeah, lakini kwa nini hawajapata tuzo za Grammy?
Au msanii yoyote wa Tanzania kwa nini hajapata tuzo ya Grammy?
Kazi yangu mimi ni kukuweka karibia na kila update ambayo nitakuwa nimeipokea.
Mm.
Hakikisha umebonyeza button ambayo imeandikwa subscribe, lakini pia umebonyeza alama kikengele ambacho kinajitokeza mara baada ya kusubscribe. Of course ni kwa muda wote wa masaa 24.
Ndani ya siku 7 za wiki.
Usisahau kusubscribe, kulike na kucomment. HBTV,